Taarifa moja ya kusikitisha ambapo familia moja katika eneo la Mashimoni mtaani Kibra imesalia na machungu kwa miezi miwili sasa baada ya mwana wao wa miaka 9 kusombwa na mafuriko na hadi sasa mwili haujapatikana. Familia ya Joyben Iboshe aliyepotea tarehe 5 Januari nasema kuwa juhudi zao za kuomba usaidizi kutoka kaunti ya Nairobi kuopoa mwili wake hazijafua dafu, kama anavyotuarifu Emily Chebet.
Ukimya katika bwawa la Nairobi lililoko kilomita chache kutoka Mashimoni, eneo la Kibra, ndio sehemu ambayo inaweza kuwa na mabaki ya mtoto wa miaka 9 Joyben Iboshe aliyezama miezi miwili iliyopita. Wazazi wa mtoto huyo wanaamini mabaki ya mtoto wao yako hapa.
Maji yalikuwa mengi, sasa hakuna vile angetoka pale. Sasa kwa ile harakati, kuna kijana alikuwa aende kumuokoa. Wakati alimchukua mweke kwenye mgongo, ndipo wote walirudi wakazama, but yule kijana alifutwa juu alikuwa na kamba, wenzake wakavuta na ule akateremka.
Familia, majirani na marafiki walishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu baada ya tukio hilo la tarehe 5 Januari. Baada ya wiki moja, shirika la Red Cross liliwaarifu kuwa wameitisha usaidizi kutoka kaunti ya Nairobi, ila hadi sasa hakuna majibu.
Kaunti imekubali watakuja kufanya pamoja. Sasa hiyo wiki wakangoja, wao walikuja na hao wengine hawakurespond. Sasa Red Cross wakasema hakuna vile tena wataendelea, wao wamefika hapo mpaka vile vifaa zitapatikana.
Sasa wanaitaka serikali kuu na idara zote husika kuingilia kati ili wapate angalau mabaki ya mpendwa wao kwa mazishi.
Huwa nafikiria sana, nafika mahali hata nashtuka, ninasema hey, mtoto wangu saa hii angekuwa ako shuleni. Hey, mtoto wangu ikifika usiku nasema hey, mtoto wangu saa hii angekuwa hapa kwa kiti ama amelala. Serikali inafaa ishughulikie watu wote, wasiangalie oh, huyu ni mkubwa ndio wakusaidia na huyu mdogo akose kushughulikiwa. Wangesaidia kila mtu tu.
Serikali mtusaidie, hata tu kama ni hiyo mashini ya kumulika, tumulika hata tupate tu mifupa tuweke kwa sanduku. Akipeleka nyumbani ataona, atakuwa anaona kaburi, anasema mtoto wangu alikufa na niliweka hapa, kuliko kupotea tu hivyo kwa maji.
Sasa wanaitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwasaidia angalau wapate mwili huo. Emily Chebet, runinga ya Citizen, Nairobi.